Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngara mkoani Kagera, Aidani Bahama, amefanya ziara ya kumtembelea familia ya mtoto Anthony Petro aliyemzuia baba yake asiuze shamba licha ya kuwa masikini. Bahama amefanya ziara hiyo kwa kuambatana na afisa ustawi wa jamii Musa Balo Gondoza na afisa mtendaji wa kata ya Kabanga Veronica Manton ili kujiridhisha na mazingira ya familia hiyo kutokana na kuwa na mazingira yasiyo salama.
Inaonekana mtoto anazungumza anachokielewa. Amejaribu kuzungumzia hali ya nyumbani kwao, lakini safari yake ya kielimu, lakini anataka afanyiwe nini. Kwa hiyo nimefurahishwa naye, ndio maana ninasema kwamba huyu mtoto lazima tuhakikishe anaipata elimu ile anayoitamani. Na mimi niko radhi kuhakikisha hiyo elimu anaipata.
Aidha, aliambatana na viongozi wa kijiji cha Gundusi kutafuta shamba la kununua na hapo wanalipata na kuridhia baada ya kupatikana mfadhili wa kujenga nyumba.
Nyeshe mheshimiwa, tunaye mkurugenzi wetu ametamani na yeye kufika aone, aulize anachotamani kufahamu, lakini zaidi anatamani kujua habari za Anthony, nyumbani anapoishi, maisha yenu mnaishije.
Mimi nimeshukuru kwa sababu mimi nimeona hao watoto kama anataka kuwaonyesha shule awaonyeshe, kwa sababu kama wakiniweka kule juu kule wanapo watanijengea nitafurahi, kwa sababu waende wasome waone naye hali zake. Najua kama mimi ningekuwa ni mtoto nikapata mtu wa kunisomesha au ninaona ningesoma. Ningesoma. Sasa na mimi sitaki mtoto wa kukaa nyumbani bila kusoma. Lakini kama humu mimi nikiwaambia wananisarau. Isipokuwa kama hawa ndio wanakimbia, ndio wanapenda kwenda sana. Lakini Anthony mpaka nimwamshe asubuhi, mara nimechelewa, mara kuna mvua. Hakuna mwanafunzi anayoogopa mvua.
Asante.
Ndivyo hivyo namshauri.
Kwa mzee wangu umefurahi kuona kupata msaada na kumuona mkurugenzi wetu kukutembelea, umefurahi kwa siku ya leo?
Nimefurahi sana.
Umefurahi eh?
Unaona kama hao ndio walinichukua wapi Ngara. Mimi nilikuwa ni siku nyingi kabisa siendi Ngara. Nilikuwa nakwenda Ngara nikiwa nikingali niko Tandipoi wa Saidi Nasoro.
Kijana.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Saidi Nasoro kwa Utandiboi mwaka wa 70.
Ndipo ulipoenda Ngara.
Ni 70
Ndipo nilikuwa nakwenda Ngara.
mara ya mwisho ya kwenda Ngara.
Mtoto Anthony hakuwa nyumbani wakati mkurugenzi amekwenda kumuona, lakini alitafutwa kuambiwa habari ya kupelekwa shule nje ya kwao na kukubali kuondoka.
Mimi
Utasoma?
nitasoma sana kwa jina, mimi nikisoma sinapata kazi.
Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata ya Kabanga amesema kama ujenzi utaanza atakuwa msimamizi wa karibu, huku akisifia vyombo vya habari kumuibua mtoto huyo.
Kwa kweli nimefurahi kwa siku ya leo kutembelewa na mkurugenzi aliyekuja katika kijiji cha Ngundusi kuangalia familia ndugu Petro ambayo kidogo imeathirika na ni familia ambayo ni duni. Hivyo tunashukuru misaada ambayo inatolewa na wafadhili mbalimbali, lakini vile vile tunaahidi kwa wafadhili wote ambao wamejitoa kushughulikia familia ile kwamba tutakuwa bega kwa bega katika kusimamia misaada hii ambayo itatolewa. Vile vile tunashukuru kwa waandishi wa habari, afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii, wamejitoa kiukweli, wamejitoa. Tunashukuru ndani ya kata yetu tumepata kujulikana, tumepata kusifika. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuangalia, maanake bado tuna shida hata pale mlipopatia eneo lile eneo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.